Wewe Omaga. Omaga? Wewe Omaga. Hebu amsha mwenzio Adeki twende shamba.
Adeki. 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 Nini?
Hem, twende shamba bwana wewe. Nini nini?
Kwa muda tayari.
Wewe. Hem, toka huko ndani. Nitakuja kukutandika makofi wewe. Hem, twende bwana. Wewe keni uko wapi? Ah. Hey, huu ni uvivu. Wewe Bembe wewe. Bembe.
Naam.
Hem, toka bwana. Maana unajua kama tunaenda shamba. Mpaka saa hizi bado unalala kabisa yani.
Baba, mimi leo siendi shamba.
Unasema?
Najisikia vibaya.
Uendi shamba unajisikia vibaya. Alafu sisi tunatoka shambani tunarudi hapa tunakuta unazurura tu.
Ndio kama hivyo baba, ni Kabembe atutegea. Yaani siku ya kwanza kasema naumwa, siku ya pili na leo mpaka siku ya leo unajisikia vibaya kweli.
Unasemaje wewe dogo?
Unajitutegea, unatutegea. Wenyewe.
Ndio kama kaka Bembe aende na sisi 20.
Ndio 20.
Nyinyi mmoja nyinyi msinitanie. Umesikia? Hebu ingieni ndani kaleteni vifaa tuondoke. Chukua panga, chukua maji twende. Wewe sikia, dawa yako inachemka.
Mimi siendi shamba baba. Mimi naumwa.
Wewe sema shamba. Ndio nasema hivi, sema uendi shamba ila dawa yako hiyo inachemka. Wewe baki tu. Nenda ndani kachukua vifaa tuondoke. Bebeni, nikachukua, chukua maji hayo, chukua panga hilo twendeni. Dawa yake inachemka. Wewe lete uvivu wako unaoleta upumbavu wewe.
Sasa inachemka isije kaungua, acha tu tuiwai inachemka.
Unajua mwanangu, maisha sasa hivi tofauti na ya zamani. Sababu zamani ilivyokuwa kwamba mtoto wa baba mdogo na wa baba mkubwa, huyu anaweza akaenda akakaa kwa baba mdogo, huyu anaweza akaenda akakaa kwa baba mkubwa. Lakini hivi sasa kila mtoto na baba yake na mama yake. Na isitoshe kwamba sasa hivi tulivyo kwamba baba mimi, mama mimi, kama unavyoona. Ndio maana mwanangu nakupenda sana sana sana, kwa sababu mzazi niko pekee.
Sawa baba, nimekuelewa. Na ndio maana hata nilivyoenda kule kwa shangazi, yani shangazi alinitesa kweli. Ndio maana nimeamua kurudi hapa nyumbani.
Na ndio maana mwanangu mimi nakupenda sana sana sana, kwa sababu yani hapa nilipo baba mimi, mama mimi. Ndio maana nakwambia kwa mwanangu, kuwa na mzazi wako.
Sawa baba, nimekuelewa. Hivi baby, hivi kweli unanipenda mimi?
Nafikiri majibu yote unayo wewe mwenyewe.
Mimi siamini kama kweli unanipenda.
Kwa nini huamini kama nakupenda?
Sasa kwa sababu gani uleti barua kwetu?
Vanila, kuoana sio kama unavyofikiria wewe. Sio unaenda kununua nguo sokoni useme mtu ananunua nguo avae apendeze. Kuoa kunahitaji kujipanga. Wewe subiri. Mimi nitakuja kwenu, nitatoa hela na wazazi wako watafurahi.
Sawa, nimekuelewa. Ila si unakumbuka kwamba mila za hapa kijijini hauruhusiwi kumwambia baba kwamba eti kuna mtu unamsubiria, kwa sababu inaonekana kama unamtukana.
Sawa Vanila. Mimi nalijua. So mimi nimekulia hapa kijijini. Kuhusu swala la mila zote hapa kijijini mimi nalifahamu vizuri. Na kuahidi mimi sitoweza kukutenga. Ila mimi kitu kimoja. Mimi ndio mume wako pekee nitakaye kuoa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Baba, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Baba, kiukweli maisha ya kijijini yamenishinda. Nataka nijaribu kwenda mjini kutafuta maisha.
Hivi mwanangu, kwa wazo lenyewe ulilosema ndio hilo?
Ndio baba.
Wewe una elimu mpaka unataka kwenda mjini? Mimi niliona ni vyema ungekaa hapa hapa ili tuendelee kulima lima hapa mwanangu, tulime basi tupate mazao, maisha yaendelee. Huko mjini kuna nini?
Baba, kwani wanaenda mjini wote, wanaokaa mjini kwani wote wamesoma?
Naomba unisikilize. Asilimia kubwa wanaoishi mjini wote wana elimu zao. Si umeelewa?
Marafiki zangu wamesoma huku. Sasa hivi hapo mjini na wana maisha safi.
Ngoja mimi nikajaribu bahati baba.
Mada mwenyewe unang'ang'ania, unasema unataka kwenda, haina shida mwanangu. Mimi nakupa baraka zangu. Nenda tu. Ila kikubwa uwe makini sana kwa sababu si unajua mjini kule.
Sawa baba. Mimi najua changamoto zote za mjini. Na mimi nafuata kitu kimoja tu ambacho ninachokifuata. Sitaweza kufanya ujinga wowote ule baba.
Mimi nakupa baraka zangu zote uende mwanangu.
Haya baba.
Na umefurahi kabisa.
Na ndugu zangu wakija nitawaambia.
Ni leo mwanangu, nilipotembelea huko sokoni nimekuletea zawadi, yani bomba la zawadi si la kawaida.
Kweli baba.
Kuletea bomba la zawadi si la kawaida.
Asante sana baba.
Zawadi yenyewe ni cheni. Furahia basi.
Asante baba.
Sasa
Jamani.
geuka nyuma nikuvalishe.
Sawa.
Penda sana. Wajiti. Naam. Shikamoo. Marahaba, kwema ya? Sasa hivi bro. Safi. Karibuni. Haya. Unajua mama, mimi nakupenda sana mwanangu.
Hata mimi pia baba.
Sipendi ukae kiunyonge unyonge. Sababu unajua ukikaa kiunyonge unakuwa unakumbuka mbali.
Baba asante.
Asante
Asante sana baba.
Haya.
Mimi basi naenda ndani.
Haya. Unapika nini?
Napika ugali.
Oye wanangu, mnanyonga kweli hapa sawa?
Oya. Asi unajua mwanangu ile aste mwache dogo alembe tu hapa atakuwa lost azipatwa wala nini.
Yeah.
Hamna. Basi ongeze nyingine, mimi hapa initoshi hata moja yani, hata 10.
Mwanangu kama vipi zinyongwe tu, unajua hapa kibiti bado kipo yani akijaisha. Unajua yani wewe tunyongeni msiogope wala nini kamkubwa, unajua.
Usijali wanangu, yani hapa mpaka asubuhi.
Sasa mdogo wangu nyonga nyingine hapo ili eleweke, unajua. Si hapa wauni nini wapo wanaoga, si za mwetu tushafika sisi tunaingia ndani ya mimaji humo.
Yaani msijali kabisa wadogo zangu hapa, yani tunaishi kama, yani mimi ndio mkubwa wenu. Yaani mtu wowote asiwe anakuhangaisheni hapa maisha haya.
Au sio mwanangu?
Sawa? Yeah.
Poa, usiwaze pamoja mwanangu, wewe tuendelee kula dawa mwanangu, unajua tuendelee kula midawa.
Nimekuelewa. Umemwona yule mzee? Yule mzee umemwona? Ni wauni.
Yuko wapi mwanangu?
Umemwona yule mzee?
Yuko wapi?
Umemwona yule mzee? Anakula dodo kwa mwanae.
Hakuna. Hamna mtu anotembea na mwanae hata siku hii, hata siku moja.
Mwanangu acha masiala wewe.
Yeah. Anakula dodo kwa mwanae yule mzee.
Kweli mwanangu.
Nakula dodo.
Eh.
Mwanangu, wewe mimi sijakuelewa vizuri mwanangu, mniambie kweli yani.
Maana dodo nini mwanangu?
Anatembea na mwanae.
Mwanangu atembea na mwanae?
Acha masiara mwanangu hayo. Naona nyinyi kama mnanipotosha yani.
Yule pale mzee wenyewe yule.
Yule pale yule.
Wewe una uhakika gani?
Nimemwona anamvaisha mwanae cheni.
Anamvisha cheni?
Sasa.
Mimi nakataa. Wewe una uhakika gani?
Mbona umechelewa sana?
Amna, nilikuwa na kazi nyumbani.
Unajua wewe ndo mama familia pale nyumbani. Najua mambo yote nakukabidhi sana wewe. Vanilla, leo kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Niambie.
Vanilla, nishachoshwa na haya maisha ya kijijini. Nilikuwa nataka niende mjini kwenda kutafuta maisha.
Unataka kwenda mjini? Ushanichezea na kunidanganya. Leo unataka kwenda mjini eh?
Vanilla, sina maana hiyo. Ni wewe mwanamke wa pekee ambaye nakupenda katika ulimwengu. Na sitoweza kukuharibia maisha yako hata siku moja. Amini, mimi ndio mume wako. Ila kwa maisha haya ya kijijini hatuwezi kufika popote bana.
Yaani mimi kwa kweli du. Sawa, nimekuelewa. Nakutakia safari njema.
Sawa bana, usinisaliti
Naye pia usinisaliti.
kwa hilo, wala usiwaze. Okay basi, najua nyumbani uko peke yako na mimi ndo mama. Sasa tukateke maji tu hayo.
Haya, sawa.
Leo kwa sababu ndo nakuaga, nitakubebea mimi maji mpaka karibia kwenu pale nitabeba mwenyewe.
Haya, twende.
Ile ni
Odi odi. Asante sana.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu. Safi, kwema bwana.
Kwema bwana, vipi hali?
Upo mzee wangu?
Nipo bwana.
Haya, karibu sana bwana.
Asante bwana. Bwana usiniangushe.
Bwana, hilo halina tatizo. Yaani wewe nenda kwa moyo msafi. Yaani hapa bila shaka mke mmepata. Yaani labda la Mwenyezi Mungu litokee.
Na mimi nategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Yaani hilo usihofu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nimefurahi sana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Bwana Bembe.
Asante bwana Bahati.
Najua ni muda mrefu sana. Kwanza sikutegemea kama ningeonana na wewe rafiki yangu. Kweli muda mrefu sana tumeachana. Kuna vitu vingi sana tumevitumia tukiwa watoto wadogo, alafu sikumbuki kama vile nishakumbuka. Nimekumbuka. Wewe si ulinisababisha mimi nikachapwa mimi fimbo kwenye machungwa.
Bembe wewe, Bembe wewe. Sasa wewe Bahati wewe. Shuka, shuka Bahati, wewe shuka, wewe shuka. Kumbe hata wewe Bembe na chungwa wangu hapa. Shuka, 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 shuka. Wewe nenda shuka, shuka. Shuka.
Mimi na wewe hadi kwa babako mzazi. Sema nini? Atwende. Atwende, nyanyuka. Atwende. Atwende.
Umekumbuka?
Bwana Bahati. Ausahau.
Siwezi kusahau ndugu yangu. Siwezi kusahau. Labda
Nakumbuka nilikukimbia sio mara moja. Nilikukimbia mara mbili, siku moja hivi tukaa bombani ukarusha mawe
mtoni.
Ukarusha
Oh. Mtoni pale.
Mtoni.
Ah, ni kweli. Ni kweli, afu utundu wetu ulitufanya tusiendelee hadi na shule. Ila nashukuru Mungu kweli ni mwema, ametufanya tena tukaonana. Kikubwa tu ndugu yangu, hapa ni mjini. Hapa ni mjini ndugu yangu, kuwa makini sana. Kama unavyoona maisha yangu ndo haya hapa nimepanga. Ninachokipata naridhika. Na kama wewe umekuja kwa ajili ya kutafuta maisha, umetoka kijijini wewe kuja kutafuta maisha, hakika ukiwa makini Mungu atakusaidia.
Bwana Bahati.
Hamna shida bwana Bahati. Nafikiri wewe mwenyewe unanijua.
Ndio.
Tumetoka mbali sana.
Sana.
Na mimi nakuahidi kwamba sitokuangusha, tutakuwa pamoja, tutashirikiana. Kama nitakosea, mimi ni binadamu pia. Kama nitakuwa na mapungufu kidogo utaniambia ndugu yangu.
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Uchangamufu, ujanja ujanja kama ule ukiutumia ule ujanja wa kijijini wa kipindi kile, hakika wewe hutochelewa. Karibu sana ndugu yangu.
Haya bwana Bahati.
Jite sasa.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, nimefuata ili jibu langu bwana.
Aha. Sijui mzee Dubumbi nikwambieje. Yaani mimi na wewe tunavyoheshimiana,
Sana, ni ukweli tunaheshimiana.
hawa watoto unajua wanataka watugombanishe.
Kwa nini?
Jinsi tunavyoheshimiana mimi na wewe, inabidi niseme. Bwana, huyu kijana wetu amekataa.
Basi utafanyaje?
Kwa hiyo ndugu yangu, naomba tusameane sana.
Wala wewe usijali.
Tena sana, naomba tusameane.
Wala wewe usijali. Hawa vijana wewe usijali.
Sawa.
Wewe na mimi tunaheshimiana.
Mimi naenda shamba kidogo hapo bwana.
Hata mimi narudi bwana. Haya.
Ashilai! Ashilai!
Jamani, mnamuelewa huyu?
Hatumuelewi. Ndio hivyo yamekuwa shoga zangu.
Ndio hivyo, ulikuwa hujui.
Pole.
Kwa hiyo vipi ndio unaondoka?
Nimepata simu kutoka Morogoro na watu washafika Dar es Salaam tayari, na ile issue ndugu yangu iko tayari. Unaona?
Kwa tuwezi kuongea hata dakika mbili brother.
No, sasa hivi niko busy. Kitoroli mdogo wangu. Mimi na wewe kile ndugu yangu Kitoroli tutaongea baadaye.
Kwa tuwezi kupata muda hata dakika mbili tukaongea?
Sasa hivi siwezi. Naomba niache kidogo. Sinarudi. Alafu badilisha matairi ya hii gari, unaona eh? Matairi haya, hii tairi natakiwa iweke pembeni, alafu na zile shock up kule mbele, mwite fundi aje azirekebishe zile, kwa sababu naona kidogo ina matatizo. Kwa sababu jioni leo tupate kuchukua maji. Si unaona maji ndani yashaanza kuisha.
Ndio.
Yeah. Alafu shemeji yako hela nimeacha katika dressing table pale.
Ndio.
Mwambie pesa ipo pale. Alafu utaongea na shemeji yako.
Ah. Sawa, haina shida. Lakini wewe unajua kabisa kwamba shemeji mbaili, yaani shemeji mchumi.
Ndugu yangu Kitoroli, mimi narudi, nikirudi tutaongea baadaye kidogo.
Ah. Haina shida. Lakini shemeji anakuwa mgumu sana kutoa hela.
Bwana vipi?
Ah. Safi tu, karibu.
Asante. Bwana mimi nilikuwa naulizia hii saa hii hapa hii.
Ipi?
Hii hapa hii. Baada ya kwanza ya pili eh.
Hii ya mwisho hapo.
Eh.
Hiyo.
Eh.
Ah, okay. Ah, hapo nje hapana hamna kijana.
Kuna kijana huyu hapa.
Bembe. Bembe. Hmm? Nyoko. Unafanya nini?
Nimepumzika.
Hapa ni sehemu ya kupumzika, sehemu ya kufanya kazi. Bembe, nimekuleta ufanye kazi, nimekuleta upumzike hapa. Eh? Hapa sio sehemu ya kupumzika. Ningetaka upumzike ningekuwekea godoro na kitanda hapo upumzike. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kazi fanya kazi. Kama unataka kazi acha kazi, uone kazi kutafuta kazi. Hebu harakisha mhudumie mteja.
Haya, unasemaje baba? Kijana wako ana mawazo gani?
Mawazo wapi? Ni upumbavu tu na ushenzi ambao unauendekeza.
Kazi kweli kweli. Ah, haya bwana.
Ili lote eneo letu. Nyumba kama hivi pia shamba kama vile mpaka bondeni kule, mtoni kule. Mtoni kote ni mali yangu au mali yenu. Mpaka kule chini mtoni kule
Kwa hiyo baba, ile eneo lote la kwetu.
ni la kwenu. Sawa?
Sawa.
Karibu shoga yangu, maana tokea sijui tumeonana hivi ni juzi kisimani kule.
Toka juzi.
Ndo hadi leo.
Unajua tena mishi za pale nyumbani, mimi ndo niko peke yangu pale.
Na baba naye.
Baba hayupo, lakini yeye si anaendaga shamba, kwa hiyo mimi nabaki tu peke yangu pale. Kwa hiyo kazi za pale nyumbani mimi
Lakini si mzima.
mzima.
Karibu.
Vipi lakini hapa nyumbani?
Tunashukuru Mungu hapa salama.
Nashukuru.
Ehe, kwanza nakumbuka shoga yangu, sijui ndugu yangu niseme. Yaani unajua kuna kitu yani kinanifanya mpaka mimi najisikia vibaya, unajua eh?
Dada, kitu gani?
Yaani kinanununika yani kwenye moyo wangu. Hivyo hujisikii vibaya? Yaani wasichana wanavyokutenga wanakijiji hapa, haujisikii vibaya?
Mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Lakini sasa sielewi kitu chochote kwa sababu gani wanaongea vitu kama hivi.
Kama wewe muhusika mwenyewe uelewi, nani ataelewa? Yaani kijiji kizima, yani wasichana wote ambao wanakutenga. Skendo ni hiyo hiyo kuwa wanahisi wewe unatembea na baba yako. Hujisikii vibaya kweli?
Ndio hivyo dana, yaani mimi sielewi kitu chochote.
Kama mimi tu mimi hapa dadako mwenyewe nimeshaanza kuwa na mashaka. Kwa sababu amekuja sijui Shabani kuleta posa, mama umekataa. Kaja sijui Hamisi, umekataa. Kaja sijui wakina wanaume kibao wenye hela zao wanakuja kukuposa wewe unakataa. Na ukiangalia ni tayari umeshafikia umri wa kuolewa, ni binti kabisa ambaye unavutia kuolewa kabisa. Ni sababu ipi ambayo inakufanya ukatae kuolewa? Yaani sasa nashikwa na mashaka, nasema mdogo wangu ndo jike dume. Kwa sababu nashindwa kuelewa posa ngapi? Wasichana kijijini wanaomba, yani wanatamani waende hata kwa mganga na wenyewe wapate hiyo bahati, lakini mdogo wangu wewe bahati unazipata unazichezea. Yaani hutaki hata habari. Hebu niambie tatizo nini hapo?
Yaani nina chaguo la moyo wangu ambao ndio inasumbua katika moyo wangu.
Chaguo hilo ni lipi ndugu yangu? Kwa sababu kisimani tuko wote. Sijui tunaenda shamba la miogo tuko wote. Tukienda kuangua maembe kule tuko wote. Haya, Mwanaume gani? Mwanaume yupi ambaye nimesha kuona huyo kasimama? Sijawahi kuona. Hata mwanaume jini mahaba mwenzangu anakuja kwenye ndoto.
Hamna, sema mimi jamani, hii siri yako tu. Na sijawahi kumwambia hata siku moja mtu.
Hizo siri ni za majini mama. Haya nipe.
Kama unamjua kuna mvulana mmoja anaitwa Bembe.
Ha! Bembe huyu huyu naimjua mimi. Mtoto si nini kijiji cha ngapi kule ule anaenda mjini?
Ndio.
Sikufichi sasa mdogo wangu, yani huyo kuoga kafa. Yaani watu wanakuja na magari yao na hela zao, unakataa hapo. Kisa ule Bembe mwaka ngapi ameenda mjini kutafuta, amesharudi. Hajawahi kuja hata kusema anakuja kusalimia wazazi wake, atakukumbuka yeye. Mwaka ngapi huu?
Hamna, nikumbuke kwa sababu wakati anaondoka aliniahidi mwenyewe akasema mimi nakupenda Vanila. Kwa hiyo usije ukakubali mwanaume wa aina yoyote hapa kijijini. Nikirudi tu mimi nitakuoa. Nikasema sawa, na mimi mwenyewe nampenda kabisa.
Ila siwezi kuingilia chaguo la moyo wako, hayo ni maamuzi ya moyo wako. Unajua siwezi kuingilia. Kwa kuwa wewe ndio umempenda na yeye ndio kakuahidi hivyo, mmependana, sina budi kushauri mdogo wangu utulie, umsubiri huyo Bembe ambaye yani anakusumbua, yani anasumbua akili yako. Halafu kwa hizi skendo zinazoendelea kwa nini usingekaa na baba ukamwambia kuwa kuna mtu ambaye unamsubiria?
Sawa, lakini ndio iwe siri. Usimwambie mtu yoyote mimi, maana sijamwambia mtu.
Kwa sababu gani isije ikawa huyo Bembe kenda huko mjini tayari ana mchumba hapo, mwisho wa siku hapa tuwe na aibu. Posa zote ulizozikataa Vanila.
Hamna, mimi namwamini Bembe, hawezi akafanya vitu kama hivyo. Adeki, kwani sasa hivi mnakaa wapi? Maana naona katika ile nyumba yenu mmehama, mnakaa wapi sasa hivi?
Kukule shamaga muda tu.
Ah, na Bembe yupo au
Kuhusu Bembe bado hajarudi.
hajarudi tu? Kakwambia narudi lini?
Huyu binti ana akili. Kwa jinsi mtaani ninavyopata habari, huyu binti anatembea na babake.
Bwana, kijiji hiki si unakiweza, kinaweza kaongelewa neno hapo sio la ukweli, achana naye.
Sasa kwa nini?
Dada bwana, mimi nimekuita hapa ili tusaidiane mawazo kuhusu huyu mwanetu, kwa sababu kila mwanaume anayekuja yeye hataki kuolewa. Sielewi tatizo ni nini. Anatutia aibu hapa kijijini kwamba mimi mzee maarufu, sasa ananitia aibu kwa wazee wenzangu, kwa watoto, kwa sababu mzee anakuja hapa analeta barua, alafu yeye anakuwa anaongea vitu.
Shangazi, kwani hutaki kuolewa wanaume akiwa ameleta barua?
Hamna shangazi, mimi kwa sasa hivi niko tayari kwa mwanaume yeyote atakayetokea, basi naolewa.
Mimi sijakataa, anayasema haya kwa sababu hao waliokuja ni wanaume kama hivyo wanavyosema yeye. Kwani alishindwa nini wakati huo wa nyuma kuolewa? Sasa atakubali vipi? Yani sielewi, kwa sababu mama yake amefariki, aidha kwa sababu ametufikia sisi. Ina maana yani nashindwa kuelewa, hafahamu kwamba kichwa na bega si sawa. Yani baba ni baba na mtoto ni mtoto. Sasa sio unaleta dharau vitu vya ajabu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, niko tayari kuolewa kwa sasa, mwanaume yeyote atakayetokea.
Sawa, mimi sikatai hilo, lakini atakuja mtu alafuni baadaye inakuja kuwa sitaki kuolewa, tutaonana wabaya.
Hamna baba.
Tutaonana wabaya. Maana najua majirani watasema kwa kuwa mzee wake amefariki ndio maana anamfanyia hivyo.
Baba! Baba! Baba!
Adeki.
Shoga yangu sasa nikwambie. Unamjua yule hawa mtoto sijui mama Aziza sijui mama nani, unamjua yule ametoka mjini hapa basi anatupelekesha kijiji kizima. Sijui alikuwa mfanyakazi wa ndani aje analetea malingo mimi. Hao ambao wanamfuata amekuja wanamuona ndo malkia muda wote nyuma yake. Mimi sio hivyo kabisa.
Kama nakuona pale.
Timbwili la dada yako unalijua, timbwili nilomletea huko. Nasubiri tu mwenyekiti aje hapa kama kawaida yake. Maana sio timbwili la kwanza kulianzisha. Acha tu.
Mimi nakujua. Maana wewe hutaki hata kushindwa.
Unamjua vizuri dada yako. Yeye na mjini kwake huko, hapa kijijini atuwashe wakongwe kama tulivyo.
Na lazima iwe hivyo. Mimi tu ndo nimebahatika kwa hiyo.
Kwanza nilisahau. Kwanza nimesahau ndugu yangu. Hongera kwanza, maana hicho ndo nilichokuwa nimesahau.
Umeanza tena dana. Ongelea nini?
Hongera kwa yale maendeleo, maana mume umepata. Una haki tu ya kumsubiria huyo Bembe aje tule huo ubwabwa. Maana sio kwa maendeleo yale.
Ni kweli lakini yaani hata sijui wenyewe wamepata vipi mali pale.
Sasa nawe usichoelewa kipi, na wewe ndo mke mtarajiwa huyo Bembe uliokuwa unamsubiria. Leo kwa maendeleo yale uniambie uelewi?
Sawa, lakini dada, yaani pale mimi sielewi chochote. Unajua kama babake yani anijui mimi wala hata nyumbani kwetu hawafahamu chochote. Umeona? Kwa pale mimi sifiki. Yaani kama nikienda na Bembe wenyewe sasa hivi si hayupo, kwa hiyo siwezi kufika. Naishia tu huku chini narudi nyumbani.
Lakini Vanila mdogo wangu, isije ikawa tunafurahia maendeleo nakwambia, kumbe huyo Bembe huko alipo pengine jambazi au hata anauza madawa ya kulevya. Sisi tukajikuta tu tunapeana hongera hapa, kumbe hela zinatafutwa kwa matatizo huko. Unajua eh?
Najua hilo lakini ndio hivyo, akirudi nitamuuliza tujue nini anachokifanya huko.
Lazima uelewe ndugu yangu, kwa sababu wewe kama mke wake mtarajiwa lazima ujue ni kitu gani ambacho anafanya na lazima ujue ni kazi gani ambayo anafanya. Mwisho wa siku hapa tumekaa hongera hongera, kumbe mwisho wa siku wewe naye ni mmoja wa familia yake. Mwisho wa siku unakuja kujikuta na wewe unaingia kwenye matatizo,
Basi ndio hivyo dana. Mimi hata sielewi, kwa tumsubirie Bembe akirudi tu. Yaani nikionana naye tu namuuliza.
kwa sababu tunaona vijana wangapi hapa wanaondoka wanaenda kutafuta maisha, mwaka uishi, wakija huku bonge za majumba wamejengea wazazi wao, hatukai mwezi tayari polisi hao wameingia. Ukiuliza nini, wanajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo sije ikawa na Bembe ndio hivyo hivyo. Maisha yenyewe ndio hayo ameshayapata. Sasa lazima niulize kama dada yako ni kazi gani anayofanya, maana sio kwa maendeleo hayo kwa mara moja, hata miaka mitatu sijui hajafika tayari bonge la mjumba. Tunaambiwa mjini shule, sija kawa ndo ameenda ameshaenda kujifunza huko sasa, kayajua maisha kwa staili hiyo.
Sidhani. Sawa, wala hata usijali dadangu. Nitakuwa makini kabisa.
Ili tujue hiyo kazi anayofanya, tunaomba tu Mungu hiyo ya heri.
Subiri akirudi.
Sana mzee Chukue
Asante sana.
Kwema huko bwana?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Vipi habari? Salama hapa?
Bwana buheri kabisa. Karibu sana.
Ndio. Vipi watoto?
Ah, jambo.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, ujio wangu huu bwana, nimekuja hapa nakuja kuleta posa.
Utaposa.
Na imani tena hii bwana itatuweka karibu sana mimi na wewe.
Yaani hili bila shaka.
Kama vile tulivyokuwa nyumbani, najua tutakuwa karibu zaidi.
Sawa sawa. Ndugu yangu karibu sana. Kwanza mimi nimeshukuru kuleta kitu kama hiki kwa sababu na jinsi tulivyokuwa tunaheshimiana, sasa undugu sio wa pesa. Sawa. Ila huyu binti hapa hayupo. Ana kama wiki moja hivi. Yuko kwa shangazi yake, lakini kwa sababu ujumbe huu umefika hapa, basi msoto umetufikia. Nashukuru sana kwa ujio wako. Karibu sana. Karibu sana.
Ndugu yangu nashukuru sana. Natumaini nitapata majibu mazuri ya kuweza kutuweka karibu mimi na wewe.
Bila shaka. Bila shaka, yani hilo sio.
Siku zote mimi nilikopo najua kwamba mwanamume anamchezea mwanamke. Lakini sasa hivi wenyewe wanaita dijitali. Zile zilipendwa. Yaani kwamba sasa hivi wasichana ndio wanachezea wanaume. Mimi ndugu yako nimechezewa.
Yaani unataka kuniambia wewe umechezewa?
Yaani ninavyokuambia mimi nimechezewa vibaya sana.
Unajua mimi ninavyojua mimi kwa akili yangu, mwanaume ndo anatakiwa amchezee mwanamke. Sasa unaponiambia kwamba nimechezewa, yaani umechezewa na mwanamke kivipi? Na maana kwamba wewe sio mwanaume?
Shemeji yako Mwantumu si unamjua?
Namjua vizuri sana Mwantumu.
Sasa Mwantumu na miezi naye hii Hey, yule mtoto kila kitu anachotaka anampa.
Mitatu.
Na nikajitahidi kadri ya uwezo wangu nipate kumridhisha. Najitahidi kuchezesha kiuno changu kwa kadri ya uwezo wangu. Mpaka sometimes kiuno kinaniuma bungu bungu lote. Naenda duka la madawa kutafuta dawa ya kuchua kwa sababu yake, lakini mtoto wapi?
Hivi nikuulize swali. Hivi kati ya mwanamke na mwanaume nani ametoka kwenye ubavu wa mwenzie?
Mwanamke.
Sasa hilo swali gani sasa unaniambia wewe umechezewa? Kwa nini uchezewe? Si huyu hapa ndugu yako huyu hapa.
Safi, niambie ndugu yangu.
Analalamika anachezewa.
Ah.
Mambo vipi?
Nimechezewa ndugu yangu.
Mtoto kiume anachezewa? Ndugu yangu. Mbona mambo ya ajabu sana?
Mwambie.
Hivi wewe mwanaume mzima mwanamke akakuchezea, kakuchezea chezea vipi labda?
Mimi nimechezewa ndugu yangu.
Umechezewa vipi ndugu yangu?
Nimechezewa.
Umechezewa, unajibu kabisa mimi nimechezewa kirahisi rahisi tu.
Alafu cha kushangaza sasa, yani kamchezea, yani kamchezea vyote, yani kamchezea, kacheza, kacheza, kapakua vyote. Nakwambia huyu mwanaume feki, huyu feki.
Bahati, hebu tuache na mada zenu za ajabu ajabu ndugu yangu.
Niambie. Hebu nipe una jipya gani leo?
Maana naona hiyo mada yenu.
Hebu nipe jipya ndugu yangu.
Ndugu yangu jana nimelala hivi. Mifilingi ya nyumbani imekuja kabisa yani. Nataka niondoke zangu home.
Ai bwana. Unajua ndugu yangu unanisikitisha sana na unanichanganya kwenye kichwa changu. Yaani mara hii tu ndugu yangu, mara hii tu rudi nyumbani kweli? Hebu jaribu bana kuwa mna wewe mvumilivu jamani. Wanasema Waswahili kwa hiyo mvumilivu hula mbivu.
Unajua? Mimi huku mjini kiukweli bado sijakuelewa vizuri. Sawa. Alafu na isitoshe kuna vitu ambavyo vinanichanganya. Yaani natamani kule nyumbani.
Hii tiketi. Yani yale maneno alikokuwa anaongea mheshimiwa kwamba mwezi wa 8 watu hawafiki, hii tiketi.
Na mimi
Anatafuta kisingizio, maisha yamefanyaje? Safari baba.
We mwanaume bwana, wewe unatakiwa upambane. Usiogope, usitishwe na sauti za watu ndugu yangu. Hebu komaa hapa hapa basi.
Bahati.
Huyo kafeli.
Naam.
Labda nikwambie kitu. Mimi sio naondoka hapa mjini kwa sababu ya shinikizo la bwana anavyosema kwamba si
Kwa hiyo huyu tayari kashakuwa shinikizo lako tena amekupa maneno machafu.
Wewe unamsikia maneno yake anayoongea bwana.
Bana.
Umeelewa eh? Mimi natoka zangu hapa, natoka hapa mjini, natoka zangu kijijini, mwenyewe na mambo yangu. Sawa? Umeelewa vizuri?
Basi nakushukuru ndugu yangu kwa muda huu uliokaa na mimi, tumefanya kazi, tumeelewana vizuri kabisa, tujagombana. Basi naweza nikakuruhusu wewe uende salama, ufike salama, uwasalimie nyumbani vizuri, ila nachokuomba basi uwahi nyumbani basi nikukute kule tuzungumze vizuri.
Huyu maisha amempiga kibao. Huyu maisha yamempiga kibao.
Bwana Gote.
Kama hali ya mjini imekushinda, wewe ongea tu kwa wavulana wenzako hapa bwana, hali ya mjini imenishinda.
Sio kusema bwana mimi nataka nirudi nyumbani kwa kosa la hivi na hivi na hivi. Wewe funguka.
Ah, Bembe.
Wow.
Vipi mwanangu?
Sasa baba, shikamoo.
Marhaba, habari za huko?
Salamu.
Karibu sana mwanangu.
Asante baba.
Karibu karibu.
Hapana. Baba. Ah, mimi hata sikai. Naenda hapo kwa rafiki yangu nani.
Okay, ah.
Haya baba, baadaye.
Haya.
Ah.
Ina maana hiko ndio ilichoenda kupanda mjini, si ndio? Yaani mtu unarudi, hamna hata kukaa, ujue mapa kuna vitu gani vinaendelea.
Mwanangu, aisee umenifurahisha. Yaani umenifurahisha sana, tena sana. Kwa sababu umeniondoa ile aibu hapa kijijini.
Sawa baba, lakini usiwe na wasiwasi, mimi niko tayari. Yaani toka siku zile nilizoongea na shangazi, basi hadi leo mimi niko tayari kabisa.
Unajua kama siku nilivyoongea na shangazi yako alikuwepo, kwa sababu nilikuwa nasema kwamba inawezekana waliokuja wanaume na hao watakayekuja tena ni wanaume utawakataa, lakini kwa hili umenifurahisha sana kukubali kuolewa. Yaani mwanangu, yaani sina tatizo kwa sababu nasemwa mpaka na watoto. Ili wewe ndio ulikuwa unanitia aibu.
Sawa baba, usiwe na wasiwasi, mimi niko tayari.
Hilo sina tatizo. Ehe, kaandae basi chakula maana mimi njaa inaniuma kweli kweli hapa.
Bembe,